Makubaliano ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti. Na
ili iwe na furaha lazima kila mmoja aitendee haki nafasi yake.
Ikiwa ndoa ni makubaliano.
Twende, action. Tomboka. Kama nzuri ya director, twende tomboka.
Makubaliano kati ya watu hawa wawili wenye jinsia mbili tofauti. Na
Usitaki kuniambia huwa unafika kileleni. Sijawahi mimi kuishia katikati ya mlima, lazima nifike kileleni.
Kwa hapo umeongea neno la matusi na umetumia tafsida. Hapa hamna tafsida hapa.
Hizi ndio zikionekana, hazitaki kuonekana.
Sio shida.
Day night.
Hiyo ni nyinyi mtakavyoamua, mkitaka kupiga day sawa, mkitaka kupiga night, lakini sasa ile day.
Naishi mwenyewe kama unavyojua. Karibu.
Twende panchi hapo.
Huyo akikaa kwa pale juu inakuwaje? Hebu kaa. Hapa namaanisha.
Wapi?
Akikaa hapo. Miguu yako yakaa hivi kidogo. Lazima utamaanisha tu.
Bwana nigeni betri.
Eh?
Alifanya betri.
Bwana.
Utakula tu. Haya. Shika betri baba.
Tagawa hapo. Mtasonga mbele. Ama unaweza kusema kwamba ondoka kwa mguu. Mtasonga mbele. Mtasonga mbele. Songa mbele sio kina D huko wao. Huo huo.
Wewe mwanaume mwenzangu, kama nikwambie tu ukweli. Mimi saizi mambo mashallah, nakwambia zinawekwa kwenye kisosi hivi, zinatiwa na shanga shanga zinaburuzwa. Acha bwana. Zinachemshwa. Mambo mashallah. Sasa wewe ya zinaburuzwa sawa. Sasa kama wewe uniamini, nenda kwa mtaa songa mbele hapo. Utaikuta barua yako.
Kamori
Unaondoka bwana huyu.
Bwana huko poa.
Wanamuita Mpemba.
Ikiwa ndani ya kurupuka.
Upo?
Kurupuka na Mwenge Media.
Ah, baba jambo. Ah, nachafuka mamangu kidogo. Nachafuka mamangu. Vipi hivi? Unaogopa kuiba?
Mimi kwa mwizi sana.
Kwenye makuti ya mimi.
Kaza mwizi umeweka basi.
Kwani sisi tunajulikana. Kusikiliza tunajua hii si ya huku.
Ah, fresh.
Twende, stand by.
Kwa tuchape.
Roll.
Fresh kidogo.
Roll. Panchi tu tuko nje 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 nje.
Na upepo na
upepo.
Kumpa umbea ni mimi. Haya nipe umbea.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe akili una. Yaani katika watu ambao una akili, wewe akili, wewe unaangalia chini.
Ala, una maana gani mpaka kunitoa akili?
Yaani ile maana yake sasa kubwa. Ngoja nikwambie kitu. Mtoto kadondoka pa. Halima, mimi napita leo leo, samaki wangu ulipe. Sawa eh?
Cut. Bwana njoo bwana kwa kweli hapo ndio shot yako. Dunia njoo.
Sasa katika nini sababu?
Jamaa umepiga chini.
Alikanyaga jiwe mjomba. Akaona mboni unge huko huko.
Kwa hiyo kama hivyo dadi.
Akasema si wapi kati mimi. Ngoma. Najua wenyewe.
Ile pale mingi, ile pale kweli.
Umeona hapa hivi? Wewe kanyaga jiwe.
Kama hivi Mpemba naye humo kama hivi.
Kama hivi.
Stand by.
Hapo kuna nini?
Mbepe anafanya
Rudi nyuma mjomba. Hapa hapa.
Sawa.
Hapo hapo usije mbele.
Mchawi na wako vile vile.
Okay, stand by. 1 and 2. Hii matali. Dibwe. Sound. Okay, silence kidogo. Action.
Inaweza ikawa kweli.
Cut.
Leo kwao.
Matari kule.
Ah, ndio behind the scene. Kwa na mimi basi mwanangu. Mara ya kwanza naingia kwenye kamera. Wa tunarudi set.
Wanamuita editor official Jibebe.
Yeah.
Bwana mimi sio mlevi mzee, mimi sio mlevi mzee. Wala situmii wala nini. Ila jamaa ndo anatumia sana mzee. Tuko pamoja mzee.
Unajua mlevi.
Hapo kwa mimi mlevi.
Mfanyie huyo mama amechoka na maisha. Mfanyie huyo mama amechoka na maisha. Kofia diko lishakuwa.
Atajua mwenyewe.
Twende kwa media. Jamani, viatu vya nani amshikia? Amshikia kwenye viatu vyake.
Twende Yesu hapo. Twende Yesu hapo, stand by.
Action.
Stand by. Serious. Action.
Fungua waidi.
Hadi na behind the scene.
Ai.
Ah, kuipuka
Hatupoi.
Tupo hiyo scene.
Sasa umenasa ina maana sisi tumekuzidi.
Tayari.
Wewe sisi wenyewe uchawi tumeupikia mboga tukakula.
Kwanza.
Watu wajua
Mambo ya nyumba.
Kwa hiyo Jordan tunategemea movie kama hiyo ama
Naangalia very soon.
au sio?
Na hiyo nyanya ndo anatengeneza na nyanya.
Ya pesa ya tomato. Hivi kavinunua na nini ile? Jao ndio viwili, kimoja na ndio kimoja nikampoa.
Sio poa. Behind the scene yuko vizuri.
Vile vya watoto mnakuwa watu wazima.